Ladies and gentlemen, why do you think Ruto's motorcade killed a foreigner along Ngong Road? According to me, that particular foreigner is trying to escape wale robbers. Hiyo umati yote Ruto alikuwa anatembea nayo, robbers walikuwa wengi, walikuwa wana rob biashara yako mchana peupe, jua ikiwaka. So those people, that particular foreigner alikuwa afraid. So it's just alikuwa anakimbia tu yeye across asiibiwe. Aligongwa na gari na akarudiwa na magari kadhaa, hakuna hata mwenye ako na haja na yeye. So I used to ask this question, why must William Ruto campaign ahead of 2027, yet people know his position? I think wale wanafaa wa campaign saa hii maybe the opposition or somebody else, because Ruto alicampaign between 2018 and 2022. He campaigned almost 5 years. According to some Kenyans, it is right to him because kuna kitu alikuwa anataka na watu wako wanamjua yeye kama anaweza kuwa rais. Aliambia watu ama aliahidi watu heaven on earth. But right now, people have known that Ruto is the president. Everybody knows. Why must he so and start early campaign? That tells you that something is wrong. Something wrong with him. Why must William Ruto campaign yet we all know his position that he will automatically vie 2027? So a foreigner was killed, hakuna hata mwenye anajua nchi yake. Hiyo ni maneno gani ikitangazwa kwa National TV? Hayo ndio maneno hata Kenya in future or now ikitaka kitu yoyote in the continent hawezi wakapata kwa sababu ya hayo. For example, ile kiti ya Raila ya AU, that is a foreign job. Atapata aje kama Kenya yenyewe inaua foreigners? For instance, kama huyu alikuwa Mwafrika mwingine, maybe Nigeria or any other country in the continent. How will Kenya look like? Yet the motorcade belongs to president himself. So I don't think if what William Ruto is doing right now is correct. It's bad. Why must he campaign right now? Na watu wa Nairobi wako busy na biashara yao. So we unaporwa yote, mali yako inaenda ukiona. Hakuna mwenye anaongea, wanajifanya eti wanasika wale eti watu sita. Those people are so many, so many. Wanaibia watu mchana jua ikiwaka na president ako hiyo area. So I don't think if early campaign will make William Ruto be re-elected. And ile kitu ingeuza Ruto vizuri sana na rahisi sana ni kazi yake. Akifanya tu wa Kenya kazi atakuwa re-elected, lakini kurudi tena kudanganya tena vile alidanganya 2022, he will not be elected. And I'm saying it. Hata wizi ya kura itakuwa kiasi gani, watu wamechoka. Wewe unapiga chapo hapo kwa kibanda yako, uko na kahoteli ya kibanda, hiyo crowd inakuja inavuruga hiyo siku yako ya hiyo siku imeenda hivyo, na unalipa rent, unalipa kila kitu, KRA nini, mtu anakuja anavuruga biashara yako, wewe umeenda hivyo. Eti president ana lead early campaign. Ladies and gentlemen, according to William Ruto, anasema kwamba anaenda kutengeneza mashine ama anaenda kupeana mashine ya kupiga 1 million chapati in Nairobi. How will chapati help a student in Kenyatta University? That is my question. Student at various universities across the country wanataka help, hakuna. How will this chapati relate to them? Unaweza enda university, unaweza enda high school usome miaka 4, uende university usome 4 to 6 years. It depends na course yenye unafanya. Alafu unakuja uundiwe mashine ya kutengeneza chapati. How will that one help you? How will chapati help a student? Wanauliza hivyo.
And according to me, I'm seeing like it's nothing. Nothing will help. Hakuna kitu itawasaidia nayo. Sasa hizo ndio maneno president anaahidi watu baada ya kufanya kazi 2.5 years. You remember very well, wakati alikuwa na campaign alisema kwamba akiangusha Biblia chini, maisha inaenda kurudi chini. Hii hayo yote ilikuwa tu mood ya campaign, and he's repeating the same same thing. So hii Kenya bado inataka maombi sana, na hii demokrasi yenye Wakenya walipigania kitambo sana, it's like tunarudi kwa dark, tunarudi kwa giza kabisa. Sasa nilisikia tena alisema kwamba ID sasa itakuwa free. Si ilikuwa free wakati wa Uhuru Kenyatta? William Ruto anakufinya kwanza, alafu anajifanya eti amekuondolea, ndio uone eti maisha iko cheap. Hakuna maisha cheap. Ukifikiria vizuri, wakati wa Uhuru Kenyatta, wakati wa Emilio Mwai Kibaki, wakati wa marehemu Daniel Toroitich arap Moi, ID ilikuwa free in charge because wewe ni Mkenya. Kwa nini ununue ID na wewe ni Mkenya? Ni passport tu ndio ilikuwa inachajiwa kwa sababu hiyo ni foreign document, haitambuliki hapa Kenya, lakini inatambulika outside the country. That is why it was being charged. Lakini ID, how can someone charge you in you are a Kenya is again charging you, alafu saa hizi anadanganya kwamba ameitoa hiyo, sasa ni free, ndio umpigie yeye kura. Ukishampigia yeye kura, ikifika 2028 he will do the same thing at a double price. Hii pesa yenye ame lose, hii yenye watu walikuwa wanachukua nayo ID, I think ataweka double ili acompensate ile amepoteza. Ladies and gentlemen, if you see when the deal is too good, you have to think alternative ways. Hakunanga deal yenye inaenda rahisi rahisi. Every success has its pain. But any success yenye una mtu anakudanganya yenye haina pain yoyote, that is not a success. Hiyo inaweza kuwa hata ni cult. So, ladies and gentlemen, with those few remarks, I'm stopping from there. Let us meet in the next episode. If you have not subscribed my channel, I'm requesting you to subscribe my channel, ladies and gentlemen. Thank you for now. Let us meet in the next video.